Si uadui. Siasa haiendeshwi kwa fitina na matusi. And some of our colleagues, we want to advise them for free. You cannot become the president of Kenya by rotating around one mountain. Just rotating around one mountain, unaamuka mlima, lunch mlima, jioni mlima, unaota mlima. Kenya will not work like that. Sisi ambao tunatoka mlima Elgon tutasema nini? Wale wa milima ya Kisii hapa mtasema nini? Wale wa milima ya Homa hapa Homa Bay watasema nini? Lazima to preach the unity of our country. Kama Mkenya yeyote popote alipo, lazima tumupe nafasi kujivunia kuwa Mkenya kuliko kujifanya ati sisi ndio superior. There is no superior community in this country. And there are no superior people in this country. Rais wetu William Ruto alikuwa anauza kuku. Amepanda kwa sababu Mungu amemwezesha, amekuwa rais wetu. Wananchi, hii nchi yetu lazima tujue ya kwamba ni nchi ya sisi wote. Wale wanasiasa ambao wanaleta siasa ya matusi matusi, vile Osoro amesema, hawana nafasi katika nchi yetu. Tunataka siasa ya sera. Unataka kufanyia Wakenya nini? Political competition will always be there. But let's not compete through insults. Let's not compete through ethnic balkanization of our country. Let's not compete through unhelpful behavior kama ile tunaona. You can be good without calling others bad. Sisi tunataka siasa ya kupendana. Nani alifikiria mzee Raila atakuja kuketi na Rais Ruto katika meza moja? Wakati tulikuwa tunabishana, mzee Raila, Prime Minister wetu wa zamani, alikuwa anataka kuwa rais. Sisi tulitaka Rais Ruto akuwe rais. Wakati kura ilikwisha, mzee Raila akasema Kenya is bigger than any single individual. Ndio tukaingia broad-based government. And that is what it should be.
Leta ujinga fulani ya sijui wako na shares, wakisema Kenya ni ya watu fulani na sio ya watu fulani. Mimi nakuja hapa kuwapatia ripoti kwamba Wakikuyu ni Wakenya na Wakikuyu wanapenda Kenya nzima, na ndiyo kwa maana mimi nikiwa Mkikuyu nimefika hapa kumsupport mjumbe wa Bomachoge Chache, na nikijua mimi ni Mkikuyu na yeye ni Mkisii. Kwa hivyo wale mnasikia wakiwa na tetesi za ujinga pa kona fulani, mjue hawaongei sauti ya Mkikuyu, wanaongea sauti ya tumbo yao ya kujitafutia. Na wakati walipewa nafasi, hata sisi Wakikuyu hatukunufaika kwa uongozi wao, walikuwa wananufaisha tumbo zao. Na ndio kwa maana tunasema yule ambaye hataki amani Kenya hii, shetani afanye nini? Hii Kenya ni ya watu wote na tutatoshea wote, lakini haitatoshea hata mtu mmoja mlafi. Nitamalizia kwa kusema hivi, wakati serikali inachaguliwa, serikali inachaguliwa kwa mfumo ambao uko kwa katiba.
Jana niliona viongozi wengine wakiongea maneno mingi kule Machakos. Niliona viongozi wengine ni wale wenye tulifanya impeachment yao. Hata ukiangalia macho imefura juu ya uchungu. Mtu ukidunga sindano hivi anaweza pasuka, ni kama uchungu, kwa sababu wakati yako iliisha ukafukuzwa. Sisi tunataka kuambia wale watu wa machungu ambao wameshikana na watu yote ya machungu. Hata ukiangalia ni wale watu ambao wote wamepoteza kazi. Yule former deputy president alikuwa impeached, hawezi simama. Yule mwingine mwenye alikuwa anaongea alifutwa na rais juzi. Huyu mwingine alikuwa analeta mbolea ya fake, akiwa minister of agriculture.
Niliona jana wakiwa hapo wakiongea matope. Niliona kwanza waki mimic the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Wakianza kusema oh, ati anaongea sauti ndogo, sijui nini. Nyinyi wanaume wazima mna haja nini na mwanaume mwingine? Kwani nyinyi sio straight? Why are you talking about the formation and the making of another man? Kwani nyinyi hamuna mabibi? Mwanaume mwingine unaheshimu mwanaume. Huwezi anza kumimic Deputy President of the Republic of Kenya. Yeye ni mwanaume, nyinyi ni wanaume, nyinyi mnaenda huko kumimic yeye. Ni kama nyinyi mko katika ile kikundi cha LGBTQ. You should not be talking about another man. Ile ambayo mnaenda kuzungumza, it should be the agenda of this country. Wacha kuenda tu kutusi viongozi ambao wako kwa ofisi. Na nyinyi mnajua mkipewa nafasi hamwezi. Ati unakuja kutuambia hapa wewe ati unashinda ukisema wewe movement yako inaitwa one term. Na wewe mwenyewe watu ukimaliza the entire term ulifanya half term. Wewe mtu ya half term unaongea juu ya one term na ulishindwa kuconvince wabunge wachache wakupatie kura ndio uweze which capacity do you have ndio uweze kufanya mtu one term? Hatunaweza kusema sijui nimekuja kusikiza ground. Ground gani? Na ground yako ni moja tu. Ukiamka asubuhi wa Munyoro, ukiwa lunch time wa Munyoro, ukiwa jioni wa Munyoro, haujui kwingine. Wewe ni mtu bure bwana, hakuna mtu unatishia. Mnaambia aje yule mtu ya Wamunyoro? Mnaambia aje Wamunyoro? Mnaambia aje Wamunyoro? Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Because you cannot be moving around the country alafu unaambia sisi ati kwamba 2027 kutakuwa na vita Kenya hii. Sisi kama jamii ya Mkisii hatutaki vita kwa sababu tuko kila mahali Kenya mzima. Ukileta vita utaharibu. Hatutaki vita. In any case hauna capacity ya kupanga vita anyway. Wewe unatisha nani? Unakaa kijiji moja unatishia nani vita? Tunakuambia ushindwe. Wewe ndio mtu ambaye wakati ulikuwa na power ya deputy president au kutafuta nafasi ukuja hapa Bomachoge, haukukuja hata uchangie kanisa moja, ulienda tu mlima, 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 mlima. Hata sisi tuko na milima bwana, wacha kututishia sisi.